Nakusudia niunde kamati ya wataalamu waliangalie swala la COVID kwa upana wake, waangalie remedies tunazoambiwa zitatusaidia kwa upana wake kitaalamu kabisa, halafu watushauri serikali. Halifai kulinyamazia, aidha kulikataa au kulikubali bila kufanya tafiti ya kitaalamu. Tutafanya tafiti ya kitaalamu, tutaunda wataalamu watuambie upeo wa swali au tatizo hili lilivyo, na hayo yanayopendekezwa na ulimwengu kuja kwetu, je, yakoje kitaalamu kwa utaalamu wetu ndani. Kwa hiyo nakusudia kufanya hivyo kwenye upande wa COVID. Hatuwezi kujitenga kama kisiwa na hatuwezi tukupokea yanayoletwa bila kuweka cha kwetu, bila kufanya utafiti wa kwetu. Rais Kikwete alituambia akili za kuambiwa, kwa hiyo tuweke na zetu, tuwe na msimamo maalum unaoeleweka. Sio tunasoma mambo ya COVID ulimwenguni, Tanzania dash dash dash, haieleweki. Tueleweke kama tunakubali, tunakataa, tunafanyaje? Tueleweke. Issue ni zile zile migogoro ya ardhi, lakini pia uhawilishaji wa ardhi za vijiji na ardhi nyingine. Hii nataka niseme nimekuta mafaili mengi mengi pale ya uhawilishaji, nitayatizama. Lakini pia umiliki wa halali ardhi, watu wameporwa sana ardhi zao, na walio facilitate uporaji huu ni maafisa ardhi, ndio mnaosaidia wale watu wengine kuwa na document fake za kudhulumu wengine. Nataka mkasimamie umiliki halali wa ardhi kwa wananchi, lakini hata taasisi. Kuna migogoro kibao nimeikuta kwenye files. Taasisi hii ardhi yake ilikuwa hapa, imechukuliwa kapewa huyu, huyu karudi kasema hapa kwangu, sijui hivyo. Na wanao facilitate hizi ni nyie watu wa ardhi huko. Kwa naomba mkasimamiane yaondoke haya. Hata maeneo ya umma yanavamiwa, yanachukuliwa, lakini Wizara ya Ardhi tupo tunaangalia tu. Kwa hiyo amueni, fanyeni maamuzi. Kama mmepitisha utaratibu na kuna mambo yalifanywa kabla, waachieni waende, wasimamieni tu kwenye matumizi ya hizo fedha. Unazikalia iwe nini? Anayetaka kuleta anaomba, jamani, fedha vipi, ije isije, mmekaa tu makaratasi yatoke, mmeakalia. Wewe una gain kitu gani? Nchi inapata kitu gani? Naomba na hilo nalo likatizama. Na naposema naomba, si kwa udhalili, si kwa udhalili, ni lugha tunatumia, ni lugha ya kimama. Kwa naomba kayatizameni haya ninayosema yako ya TANAPA. Na wakati ule uliweka misuli hapa chimbiki hapa hapa amuingia, lakini uhifadhi tunautaka, madini yale tunayataka. Madini mengine ni muhimu kweli, kama helium kwenye sijui hifadhi gani kule, yapo, mchimbaji yupo, kila siku anagonga koko koko koko, mlango haufunguki, kila akigonga mlango umefungwa. Hebu tukaeni tumalize, pachimbwe. Tunayaweka pale ya nini? Simba sijui tembo nani hali yale. Ingekuwa wanayala tungesema tunapunguza share ya wanyama wetu, lakini hawali, yapo tu. Na kama ni kupunguza eneo, tuangalieni opportunity cost. Na ni cost ya kupunguza eneo la hifadhi au mbuga na cost ya kukosa kuchimba hayo madini. Twendeni tukamalizane na hilo, tulimalize ili tusonge mbele. Sawa? Katibu Mkuu Kiongozi, naomba unoti yote hayo, kwa sababu hawa hawaendi kukaa bila Kuwashikia fimbo kidogo. Mererani, maji hakuna compromise. Jua litoke au kukuche na giza, tunataka maji. 95% mijini, 85% vijijini mpaka mwaka 2025. Mtakwenda kufanya nini? Mtajua wenyewe. Mimi nataka kama ilani ilivyoagizwa maji yapatikane. Najua mna miradi mikubwa, mna mradi wa kutoa maji Victoria kule kuyaleta mpaka Singida na Dodoma. Kama ni ndoto, kama ni mradi wa kweli, nataka utimie, nione maji yamefika Dodoma. Lakini pia najua kuna mradi wa upande huu huku wa Rufiji, na wenyewe kama ni story kwenye makaratasi, mimi nachotaka story ziwe za kweli, pamoja na miradi mingine midogo midogo ambayo inapeleka maji kwa watu. Kinachotakiwa hapa ni 95% na 85% ifikapo 2025. Niwaombe mkafanye kazi na kuwatumikia Watanzania bila ubaguzi kama mlivyowapa hapa. Mkawe msaada na sio bugudha au adha kwa Watanzania. Mkawe neema na sio kero na nuksi kwa Watanzania. Mkasimamie haki na sio udhalimu au dhuluma na unyanyasaji kwa wananchi wa Tanzania. Hiyo ndio kazi yenu. Vati hazirudi, lakini kuna nenda rudi nenda rudi na zile zinazolipwa customs. Saa nyingine mtu atalipishwa ndivyo, saa nyingine analipishwa sivyo. Yaani mambo hakuna clear picture ambayo mwekezaji anasema nikifika Tanzania kodi ni line hii, labda vibali vya kazi ni line hii, kingine ni line hii. Kwa hiyo wametutwika chapa ya hatutabiriki. Ukimwambia mtu Tanzania anakuambia the unpredictable bwana, unakwenda leo anakuambia hivi, ukishakuingia umewekeza wanakuja na haya mengine. Kwa hiyo naomba sana au naagiza na wataka mkayashughulikie haya, myanyoshe haya. Mkinyosha haya uwekezaji utakuja. Juzi tu nilitoa kauli ya kodi, mambo ya kodi. Wawekezaji wengi, wafanyabiashara wengi wanampigia msaidizi nani, katibu wangu na wasaidizi wangu, mwambie mama tunataka kumuona, aje atuhakikishie tunataka kurudi Tanzania. Kwa hiyo watu wanataka kuja Tanzania, lakini kwa mambo yetu watu wanakimbia Tanzania. Naomba tuvute tena uwekezaji uje Tanzania, tupate ajira, fedha izunguke, uchumi ukue. Kwa hiyo mambo ya kodi huko mwende mkawekane vizuri. Wanaosimamia vibali vya kazi wamekuwa waungu watu, wamegeuza mradi. Hapa ndio wanachuma pesa. Taka kibali cha kazi, mwekezaji atazungushwa mpaka akikipata zimeshamtoka $10,000, $8,000, $5,000. Kwa naomba sana hili mkalisimamie kwa weledi. Lakini jengine kwenye vibali vya kazi, anakuja mwekezaji anawekeza sekta binafsi, anaweka pesa zake, anafungua insurance company kubwa, anakuja na wataalamu wake, pengine wawili, wengine anafata sheria. Wataalamu wamepata miaka mitatu, anaomba tena kibali cha kazi. Weka Mtanzania. Huu ni mradi wake binafsi, anaweka anayemwamini yeye kwamba akitia shilingi yake moja itazaa 1.5. Kwa nini mlazimishe lazima aweke mtu ambaye hamtaki, na pengine huna skilled wa aina ile anayemtaka yeye, huna? Basi afadhali mngemlazimisha, tangaza Watanzania waombe, angalie katika watakaoomba nani ana sifa. Lakini ubabe tu, hapa lazima Mtanzania, kutengeneza fursa za wale watu wakunjue mikono ili vibali vitoke.
Naomba wanaosimamia sekta hii mwende mkatende haki. Tunataka wawekezaji waenjoy mazingira mazuri Tanzania. Tunapotengeneza vidudedude vya aina hii tunawarudisha nyuma. Makampuni yanafungwa, ndugu zangu, sio uongo. Yanafungwa na wanaondoka. Wakiondoka uchumi wetu unapungua, ajira inapungua, circulation ya pesa inapungua. Na hichi ndio kilio kikubwa kwa Watanzania, mifuko mitupu. Sasa tunazidi kutengeneza mifuko iweze kuwa mitupu. Naomba mkalisimamie hili. Habari, utamaduni na michezo. Mna mengi. Lakini ni kusimamia vyombo vyetu vya habari ndani. Nasikia kuna viji vyombo vya habari huko mlivifungia fungia, sijui viji TV vya mikononi vile, vifungulieni, lakini wafuate sheria na miongozo ya serikali. Lakini vifungulieni, tusiwape mdomo wa kusema tunabinya uhuru wa vyombo vya habari. Lakini mhakikishe kila mliyempa ruhusa ya kuendesha chombo cha habari anafata sheria za serikali na kanuni ziwe wazi. Kosa hili adhabu yake ni hii, na mnakwenda kwa adhabu mlizoziweka kwenye kanuni. Tusifungie tu kibabe, wafungulieni, lakini tuhakikishe wanafuata kanuni na miongozo ya serikali. Lakini pia wasanii na wanamichezo, usanii na wanamichezo ni ajira. Kwa hiyo kila tukiwapa nguvu, tukiondoa changamoto zao, vijana wengi zaidi wanaingia kwenye hizo fani na wanaweza kujiajiri wenyewe na kupunguza mzigo kwa serikali. Kwa hiyo naomba muliangalie eneo hilo kwa mapana zaidi. Naomba TAMISEMI mkakusanye mapato na matumizi yafanywe kufuatana na sheria na kanuni. Nimemleta mwanamama madhubuti, nimempa katibu mkuu mzuri na wasaidizi. Ni imani yangu kwamba kazi itafanywa. Lakini najua TAMISEMI ni pamoja na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, na hiyo kazi itafuata hivi karibuni ili safu itimie na kazi iende ikafanywe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawashukuru. Kwa ujumla TAMISEMI ni waombe mkaongeze usimamizi, mkasimamie mikoa na wilaya ili kazi iendelee. Ofisi ya Waziri Mkuu. Ofisi ya Waziri Mkuu, la kwanza nililolifanya ni kuondosha, kupunguza idadi ya makatibu wakuu. Nadhani kulikuwa na makatibu wakuu sio wawili watatu, lakini nimeamua kuweka katibu mkuu mmoja atasimamia manaibu katibu mkuu wawili, kwa sababu wakati wapo watatu mlikuwa mna kinyang'anyiro kikubwa cha voti, nani hasa afisa masuli pale. Sasa afisa masuli ni mmoja, watakaobaki wako chini ya katibu mkuu. Lakini jengine kwenye ofisi ya waziri mkuu, kwenye ofisi hizi zenye ofisi binafsi kama ni ya rais, katibu mkuu, waziri mkuu, makamu wa rais, lazima kunakuwa na vote ya ofisi binafsi. Sasa ndani ya waziri mkuu vote ilikuwa inaendeshwa na katibu mkuu. Kwa waziri mkuu anapotiliwa pesa ya siasa, political fund, inakatwa nusu. Waziri mkuu anabakishiwa nusu, nusu ndio inakwenda kwa katibu mkuu kwa matumizi mengine. Hii sio heshima kwa waziri mkuu.